Ibrahim Ajibu, Ibra Kadabra, jina ambalo limekuwa likisemwa sana katika wale wapenzi wa football samba, mpira wa Kibrazili, mpira kutoka Amerika ya Kusini, wanaendelea kumfahamu vizuri sana Ibrahim Ajibu. Akitamba na Simba under 20, lakini baadaye akakipiga ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini senior team ya Simba mara ya kwanza wakati wa Suleiman Matola, lakini kikosi chini ya kina Shiza Kichuya. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, watoto wa Swahilini wanaita udambwi dambwi, ule ambao unakufanya uenjoy kutazama mpira wake. Lakini tunajiuliza wapi mwamba huyu anapokwama katika soka lake. Tunajiuliza ni kocha Didier Gomes wa Simba asiyeiona talent ya Ibrahim Ajibu, au tunajiuliza ni kocha Sven Vandenbroeck ambaye haoni talent ya Simba ya Ajibu ndani ya Simba, ama ni Patrick Aussems ambaye alifanya kosa kumsajili Ibrahim Ajibu kutoka Dar es Salaam Young Africans na kumleta Simba, ama ni zile kamati zetu za usajili zilizohamisha mchezaji kutoka Yanga na kuja kuiua talenti yake ndani ya Simba. Tuachane na hizo, ni fikra ambazo tunajaribu kuzitazama, uwezo na hasara kati ya Ibrahim Ajibu ndani ya Yanga, Ibrahim Ajibu Taifa Stars na Ibrahim Ajibu ndani ya Simba. Tunajiuliza mchezaji ili aweze kumshawishi mwalimu, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana awe navyo. Ana ofa kitu gani katika timu? Ana ofa kitu gani katika filosofi ya mwalimu? Ni kitu ambacho mwalimu yeyote wa soka duniani ni kitu ambacho anakitazama. Tunapata maswali na mashaka kwamba Ibrahim Ajibu anakosa ofa yoyote kwa walimu wote waliopita ndani ya Simba, makocha watatu. Ni nadra sana kusema kwamba Ajibu anakosa kuwa katika first team ya Simba. Wakati wakili msomi Bernard Morrison anaingia ndani ya timu, Hassan Dilunga anakipiga ndani ya timu, tunajiuliza Ajibu anakosea nini? Kitu ambacho cha kwanza cha kutazama ni hicho ambacho inawezekana nikawa ni hasara ambayo Ajibu anayo, lakini bila yeye mwenyewe kufahamu kwamba hakuna mchango ambao anaweza kuutoa ndani ya timu na bado hajatambua, au ni walimu hawaoni potential ndani ya Ibrahim Ajibu na kuweza kumtumia kuisaidia Simba. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho nakuwa najiuliza katika zile fakti ambazo zinaweza zikamnyima Ajibu, na kwa nini hatumuoni Ajibu akiwa ni regular player ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini watajibu wenye timu yao kwamba ni kikosi kipana na Simba ina wachezaji wengi, lakini tunajiuliza why Ajibu? Lakini ikumbuke kwamba wakati mmoja Emmanuel Amunike aliweza kusema na kudai kwamba Ajibu ni mchezaji ambaye ana vision kubwa. Lakini vile vile mkurugenzi wa ufundi ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa na aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo ni Papa Mwinyi Zahera pia aliwahi kusema what Ajibu anachokifikiria ni kitu kikubwa ambacho hakuna mwingine anaweza akakizungumza kabla Ajibu hajafanya. Kwa ni kitu ambacho wengi tunakiona ndani ya Ajibu, lakini Ajibu mwenyewe haoni sababu ya yeye kuprove kile ambacho tunakiona ndani yake, na ndio sababu anashindwa kumshawishi Gomes, kumshawishi Sven na kuwashawishi wana Simba kwamba usajili wake umekuwa wenye faida. Ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni nimesema ni talent ambayo Ajibu anayo. Ana talent kubwa sana, lakini talent yake tunaweza tukajiuliza, inawezekana ni ile kuamini kwamba ana uwezo mkubwa na haoni upinzani katika talent aliyokuwa nayo. Hilo ni kosa ambalo ni tabia ya Kitanzania tuliojitengenezea. Mara nyingi unaporidhika unakosa kuonyesha kitu zaidi, unaamini pale ulipofika umesha achieve kila kitu. Tunaamini kucheza Simba na Yanga ni achievement kubwa sana, lakini inahitaji kucheza Simba na Yanga ukiwa na mafanikio makubwa na ukabaki umeandika jina kubwa katika mpira wako unapochezea vilabu hivi vya Kariakoo. Tuachane na swala la talent. Hii ni fact ya pili ambayo najiuliza, Ajibu talent anayo, lakini kile anachokiofa hakiwaridhishi walimu. Ni maswali ambayo najiuliza, lakini unaweza kunijibu pia katika comment box kwamba wewe unatazama Ajibu ana tatizo na Gomes, Ajibu ana tatizo na kipaji chake, au ni mchango wake ndani ya Simba ambao bado una mashaka. Hiyo ni fact ya pili. Lakini imani, kitu kinaitwa trust katika soka, anashindwa kuaminisha walimu wake ndani ya klabu. Tunashindwa kuamini kwamba Gomes ambaye ametoka kumuuza Clatous Chama, ametoka kumuuza Louis Miquissone, lakini timu ya Simba tunaiona kwamba inakosa playmakers, inakosa mtu wa kuwachezesha wakina Mugalu, inakosekana mtu wa kulink mashambulizi ya Simba kuyatoa kwa kina Tadeo Lwanga, wakitoa kina Kanuti ambao wanafanya kazi kubwa sana, lakini hakuna mtu atakayeweza kuufanya mpira ukawa mwepesi katika dimba la klabu ya soka ya Simba na kuweza kuunganisha ule mpira kuwafanya Simba wakatengeneza nafasi kama ambavyo tumezoea kuwaona. Ni kitu kingine ambacho haaminiki ndani ya klabu ya soka ya Simba na makocha wameshindwa kumwamini. Lakini sasa ikitokana na yote haya, unakuta kama kuna vitu vingine ambavyo Ajibu anaenda kutengeneza kama ni hasara ndani ya soka lake. Mpira unachezwa kwa muda, na wakati muda unapopita ni dhahiri kwamba Ajibu tutamsahau kama ambavyo tumesahau wachezaji mwingine kama kina Malimi Busungu, wakina Saidi Bahanuzi ambao tuliwapoteza katika namna ambayo walifika katika peak wakashindwa kumaintain na kuendelea pale walipoishia, wakina Ramadhani Singano ambao hatuwaoni tena katika soka la Tanzania. Lakini tukitazama kitu kingine ni ushauri. Nadhani Ajibu anakosa washauri wazuri, ambapo naamini kukubali kuanza na kukubali kuendelea kuwa ulipo kwa mwaka mzima, miaka miwili, misimu miwili bila kuwa na performance ya juu ni kutokana na ushauri uliokuwa nao. Inawezekana unacholipwa ndani ya Simba ni kikubwa sana, lakini hakikuwezeshi kuprosper kutoka pale ulipoishia na kuendelea mbele. Kwa maana Simba ni timu yenye malengo na inahitaji watu wa kuivusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini inaonekana Ajibu sio miongoni mwa watu ambao wanaweza kuivusha Simba kwenda sehemu nyingine. Ndio maana wanaweza kukuletea wachezaji wengine ambao wakaja kujaza nafasi ile wakati ule wewe upo na ukashindwa kuwa substitute. Unaendelea kubaki kuwa ni reserve badala ya kuwa ni substitute ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hiyo ni hasara ambayo Ajibu anayo na bado hajatambua yeye mwenyewe kile ambacho anakikosa ndani ya Simba. Lakini vile vile swala la maslahi, ligi ya Tanzania inaendelea kuwa bora zaidi na maslahi yanaweza akawa popote. Lakini vile vile uthubutu wa Ibrahim Ajibu kukubali kutafuta nafasi ya yeye kuprove uwezo wake na ni kubali kutafuta challenge mpya ambayo itaweza kumuondosha pale alipo na kuendelea kusonga mbele katika soka lake. Hiyo ni Macho ndani ya DMTV, na hiyo ni Macho segment ambayo tunapenda kuzungumza wale ambao wameflop kama Ajibu. Ajibu ameflop na ni dhahiri hatuwezi kuacha kusema kwamba Ajibu amepotea kutoka kiwango alichokuwa nacho ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuja Simba na Ajibu kuzimika ghafla, kwa maana Chama akaprosper na ameondoka, Miquissone kaingia kaondoka, still Ajibu mwenye uwezo ambao tuliuona akimfanya Heritier Makambo kuwa miongoni mwa mastriker hatari, lakini ndani ya Simba ameshindwa kumfanya Kagere kuwa ni hatari kupitia mguu wa Ibrahim Ajibu. Wewe una maoni gani? Ajibu anakosea wapi? Nini solution kwa Ajibu kufanya ili aweze kutoka pale alipo? Hii ni DMTV.